Mapambano dhidi ya korona yanashika kasi siku hadi siku, huku hatua mbalimbali zikichukuliwa ikiwa ni sehemu ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huu. Kwa kuona umuhimu huo basi wa kujikinga dhidi ya korona, Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar wametoa misaada mbalimbali kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwasaidia wananchi kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Akipokea misaada hiyo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mohamed Aboud Mohamed, amewapongeza wafanyabiashara hao na kuwataka wananchi wapambane na janga hili la korona bila taharuki.
Nawaomba sana wananchi wote, hasa wale wenye tabia ya kupotosha ukweli katika mitandao, wanafanya maskhara ambayo wajue wanasababisha kuhatarisha maisha ya watu wengine. Watu hao hatuwavumilia tena. Tayari vyombo husika vimepewa kazi kushughulikia upotoshaji. Katika kipindi kigumu cha namna hii, tukianza kupotosha, hatuwezi kuja na mpango sahihi wa kupambana na maradhi haya. Wakati huu ni wa mtihani. Jambo gumu na zito linahitaji utulivu, mashirikiano, tulikabili kwa pamoja, tulitatue, sio kufanya maskhara katika kufanya mambo ya msingi ya maisha ya watu. Serikali haitakubaliana na hilo, na watakaofanya hivyo na waliokwisha kufanya hivyo, hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Hakuna mwenye uhakika wa usalama na maradhi haya. Kila mmoja ajue kwamba hili gonjwa ni hatari, linampata yoyote wakati wowote na lipo nchini. Kwa hiyo hadhari ndio kitu kikubwa, na yale tunayoambiwa tuyafuate kwa usalama wetu.
Naye balozi wa heshima Brazil, Abdul Samad Abdurrahim, ameelezea kwa nini wameamua kutoa misaada hiyo itakayosaidia kupambana dhidi ya maambukizi ya korona.
Hivi ni vifaa ambavyo vitakuja kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kutusaidia sisi wenyewe wananchi katika zile hospitali ambazo zimetengwa maalum ambazo zinahitajika majenereta. Lakini kama nilivyosema, hizi milioni 120 hizi zilikuja jana na leo tu. Hii ni mpango ambao tuliupanga siku mbili tu mpaka tukaweza kuja kufanya haya yote. Kwa hiyo tuna mazuri ambayo mengine mengi tunataka kuja kuyafanya. Tunataka kuwaleta wafanyabiashara wengine ili kuweza kuisaidia serikali. Lakini mimi nitoe rai kwa Wazanzibari wote walioguswa na hili jambo kwamba lazima imefika wakati tusiangalie nani au nani. Wazanzibari tuamke kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu. Utakachokitoa Mzanzibari kitakuja kutusaidia kwa vizazi, wazee wetu, ndugu zetu au wafanyakazi wetu. Kwa hiyo nitoe rai wafanyabiashara waje kwa wingi. Tumeona tumesaidia serikali, tumetoa plani pale ya laboratory. Tumeona kabisa kwamba kuna changamoto serikali inaipata katika kupeleka sampuli zake za confirmation mpaka ipeleke bara au maabara mengine ya nje. Kwa hiyo sisi tumeona kuna haja kuisaidia serikali kuileta ile laboratory hapa ambayo tayari nimeshawasilishwa. Lakini kitu kikubwa zaidi, huu ni umoja ambao tunazungumza kwa pamoja, tumeshikamana kwa pamoja. Tungekaa tu tungesema kila mmoja aende kivyake akapeleke misaada au akaisaidie serikali, lakini tumeona lazima tushikamane kwa pamoja ili tuinusuru nchi yetu, lakini kwa wafanyabiashara na kila aliyeguswa, sio mfanyabiashara tu, aweze kuja kuisaidia na kuplay part katika nchi yake.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar, Tafik Salim Turki, amesema hili janga si la mtu binafsi bali ni janga la kitaifa.
Tumeungana na wenzetu kupitia leo, sio taasisi kama Chemba, leo ni taasisi kuhakikisha wafanyabiashara wote wa Tanzania wakiwa wazalendo, wakiwa wenye jumuiya wote, namna gani nashirikiana katika kusaidiana na kuwasaidia walioathirika.
Kwa hivyo tumeweza kutoa kuchangisha sehemu tofauti kupitia bara na Zanzibar, na leo tumeweza kupata kipato karibia ya milioni 200. Kwa hivyo ukitizama ni hatua ya kuanzia ni nzuri, na serikali kwa upande wao na wao wamekuja wamefarijika na wametupa matumaini ya kuweza kufanya kazi pamoja, tukifahamu kwa hili janga sio la mtu fulani au sekta fulani, lakini ni janga la kitaifa. Kwa hivyo sio wakati sasa hivi wa serikali na sekta binafsi, lakini huu ni wakati wa Mtanzania kwa ujumla na Mwafrika kiujumla.
Nawe mtazamaji wa KTV TZ Online, unachukua hatua gani ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa corona? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.